Tunaliadhimisha jina lako takatifu, Mungu unayeishi. Asante kwa ajili ya upako wako uliotufunika mahali hapa na nguvu zako zilizojidhihirisha hapa. Asante kwa ajili ya malaika ambao wanatuhudumia maelfu na maelfu mahali hapa. E Bwana, tunatambua nguvu zako, tunatambua moto uliotufunika mahali hapa, tunatambua uponyaji ulioachiliwa kwa ajili yetu siku ya leo. Tunatambua e Bwana kuhudumiwa na wewe Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. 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 Unaweza ukasema amen ya kinabii zaidi dhidi ya maisha yako. Unaweza ukaisema amina nyingine itakao haribu nira zote za adui ndani ya maisha yako. Unaweza ukasema amina nyingine itakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Kama nabii wa Bwana, kuhani wa Mungu mahali hapa, nasema maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa historia mpya kwako. Kuna vitu vingi ambavyo umevisubiria kwa miaka mingi, lakini Bwana anaenda kuvitimiliza mwaka huu. Daka neno la kinabii, daka neno la kinabii lichukue liwe lako, kwa sababu hakuna jambo lililokuzuia mwaka 2017 litakaloendelea kukuzuia mwaka huu. Bwana anafanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Maisha yako yatakuwa ni muujiza na yatakuwa ni ishara na yatakuwa ni ushuhuda kwa watu wote waliokuzunguka. Watu watakapokuona wewe, watakapoyaona yanayoendelea ndani ya maisha yako, watakuona Mungu aliye hai, watamuona Mungu aliye hai, watamuona Mungu aliye hai. Haleluya! Haleluya! Basi ulipokee neno la kinabii, ulidake ukaliishi katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Neno la kinabii lina nguvu sana ya kubadilisha maisha yako. Kila neno linalotoka katika kinywa cha kuhani wa Bwana, kinywa cha nabii wa Bwana, limebeba muujiza wa maisha yako. Hata siku moja usilichukulie neno la nabii wa Bwana kwa hali ya kawaida. Unaweza ukawa umemzoea sana, unaweza ukawa unamjua sana, unaweza ukawa unamuelewa sana, lakini neno lake usilizoee. Haleluya, usilizoee. Kwa sababu kila neno linalotoka kwa kinywa cha nabii limebeba muujiza wako, limebeba majibu. Haleluya. Kama neno la kuhani, neno la nabii linaweza likabeba majibu kwa ajili ya nchi nzima, si zaidi sana kwa ajili ya wewe mtu mmoja. Kuhani au nabii wa Bwana anaweza akakutamkia neno na likaenda kuthibitika ndani ya maisha yako kwa kadri ulivyolipokea. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kinywa cha nabii kimebeba nguvu na mamlaka. Ninaposema kama nabii wa Bwana ya kwamba yote yaliyotokea 2017 mabaya hayataenda mwaka 2018, huwa una uhakika katika ulimwengu wa roho yale yote yanaelewa na yanasikia, na automatically yana paralyze, hayawezi yakakamata tena maisha yako. Ninakutamkia nabii wa Bwana mahali hapa siku ya leo ya kwamba yote yaliyokutesa 2017 hayatavuka na wewe 2018. Na iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Mwaka 2018 ni mwaka wa miujiza na ishara na ajabu ndani ya maisha yako. Vile vilivyotamaniwa sana na wewe kwa muda mrefu sana, na ukatamani vije kwa miaka mingi sana, yamkini havikuja kwa miaka yote, kwa sababu kulikuwa hakuna kinywa cha nabii kilichotamka vitokee. Lakini sasa natamka nabii wa Bwana mahali hapa ya kwamba kila ulichokitamani ndani ya maisha yako kitokee. Ninakitamkia siku ya leo na nyakati hizi na saa hii kitokee ndani ya maisha yako. Mbingu na imeelewa na imetambua na imepiga muhuri. Anga limeelewa na limetambua na limepiga muhuri. Hata kuzimu na mapepo yake yameelewa na yameachia, hayatakamata.
Haleluya. Upo kwenye ibada ya kinabii siku ya leo. Utaenda kukutana na Mungu kwa namna ambayo haijawahi tokea. Nasema historia ya maisha yako inaenda kubadilika. Sikia. Siongei kwa sababu yanatoka mdomoni. Ninaongea ninayoyaona. Kama nabii wa Bwana, ninaongea ninayoyaona. Na nikiyatamka ninayathibitisha. Kitendo cha mimi kuyatamka ninayathibitisha. Kitendo cha wewe kusema amina yanagongwa muhuri. Unajua kuna watu hawajaelewa nguvu ya nabii. Ngoja leo nibadilishe somo. Leo nitaenda kufundisha nguvu ya nabii. Usikie kauli ya kinabii ilivyobeba nguvu katika ulimwengu wa roho. Yes. Kauli ya kinabii tutaenda kusoma leo maandiko. Alafu tutaenda kwa pamoja kushirikiana na kujifunza jinsi kauli ya kinabii ilivyobeba majibu ya watu wengi huko nyuma. Na ujue hiyo hiyo kauli ya kinabii inaweza ikabeba maisha yako leo na kuyabadilisha moja kwa moja. Unahitaji kauli, unahitaji neno lililobeba nguvu ya kubadilisha historia yako. Unajua kauli ya kinabii ni kama switch ya umeme. Inaweza ikawa giza, ukiwasha tu pa, nuru inatokea muda huo huo. Kauli ya kinabii ni switch ya umeme. Ni switch ya umeme. Yaani inapowashwa, kauli ya unabii inawashwa pa, inavyowasha giza linaondoka, nuru inaingia. Ni wewe tu kuipokea kama ilivyo. Ni wewe kuipokea kauli ya kinabii. Sikiliza, kauli ya kinabii ina nguvu kuliko maombi. Haleluya. Kauli ya kinabii ina nguvu kuliko maombi. Kwa sababu hata maombi ni sehemu ya kauli za kinabii ndani ya maisha. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Haleluya, haleluya. Unaweza ukaketi sasa, fungua na mimi. Twende tukasome leo. Nataka nilithibitishe ile ambalo Roho wa Bwana akasema nilifundisha sasa. Tuone nguvu iliyokuwepo kwenye kauli za kinabii. Nguvu iliyokuwepo kwenye kauli za kinabii. Haleluya. Nenda fungua Wafalme wa Pili. Tutasoma sana leo. Wafalme wa Pili sura ya 6. Kama ni mwandishi utaandika Wafalme wa Pili sura ya 6 na ya 7.
Sielekana mwenzako hapo mwelekezane. Sasa akakula
Haleluya.
kaina neni kumbushaneni.
Sura ya 6 na ya 7. Tukaone kauli za kinabii zilizobeba nguvu ya kuleta mabadiliko na miujiza. Haleluya. Nataka kuna jambo moja ulielewa. Kuna kauli za kinabii na matendo ya kinabii. Zipo kauli za kinabii na matendo ya kinabii. Hivi vyote vimebeba nguvu ya ajabu katika ulimwengu wa roho. Kauli ya kinabii na matendo ya kinabii. Unapoona anasema nenda kashike madhabahu, halafu kitendo cha wewe kushika madhabahu, ile nguvu inakubeba. Kwa sababu gani? Ile ni tendo la kinabii ambalo linaenda kufanyika kwa kauli ya kinabii. Haleluya. Unaweza ukanipigia simu ukiwa nyumbani kwako una hali mbaya sana. Mchungaji, napitia hali fulani na fulani na fulani. Naweza nikakwambia hebu toka ndani kwenye nyumba yako, shika mlango wako, halafu rudi kulala. Hiyo ni kauli ya kinabii. Na wewe utakapoenda kushika mlango, lile ni tendo la kinabii ambalo limebeba Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo hata siku moja usije ukapuuzia kauli za kinabii na matendo ya kinabii. Unaweza kuwa umefungwa na mapepo hapa nisikuombee, lakini kauli ya kinabii ikasema hebu nenda kashika ule mstimu. Kitendo cha wewe kwenda kushika ule mstimu, uponyaji unakupiga hapo hapo, unaondoka mzima. Kwa sababu ile kauli ya kinabii imebeba muujiza. Unapoenda kushika ule mstimu, unaitii kauli ya kinabii, unaenda kukutana na muujiza wako. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Hebu fungua na mimi Wafalme wa Pili sura ya 6 tuone hapa. Tutaanza kuona matendo ya kinabii, halafu tutaona kauli za kinabii. Matendo ya kinabii na kauli za kinabii. Biblia inasema hivi katika Wafalme wa Pili sura ile ya 6, naanza mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Jordan, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, ewe uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Jordan wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu Bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote basi. Akaonyosha mkono akakitwaa. Haleluya! Akanyosha mkono akakitwaa. Hii ni story ya wana wa manabii na Elisha ambao walikuwa wakiondoka wakaomba waende Jordan, maana mahali pale palikuwa hapawatoshi. Kitendo cha wao kuondoka, Elisha akasema mnaweza mkaenda. Wale manabii wakamuomba Elisha, akasema tafadhali Elisha, tuongozane wote, usituache. Akasema sawa, tutaongozana wote. Wakaondoka. Lengo lao waende wakakate boriti kwa ajili ya kwenda kujenga makazi. Kipindi jamaa anakata boriti, shoka lile likachomoka likaingia ndani ya maji. Haleluya. Na leo mnajua shoka likiingia ndani ya maji linatoka? Haliwezi kutoka kwa sababu halielei lile, linazama hadi chini. Haleluya. Yule akapiga kelele akasema, ole wangu mimi, kwa sababu hili shoka ni la kuazimwa, si langu. Akaingia huzuni kubwa, akajua kwamba hakuna namna ambapo anaweza kalipata lile shoka tena. Lakini kumbe hakujua kwamba yuko na nabii aliyebeba kauli yenye nguvu ya kufanya jambo lolote hata lisilowezekana. Akasema nionyeshe liko wapi hilo shoka liliangukia. Akasema liliangukia hapo. Akakata kijiti akakitupia pale, shoka likaelea. Akasema okota shoka lako, endelea na safari yako. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Ninaweza nikatamka neno juu ya maisha yako, lile shoka lililozama ndani ya maisha yako na kutesa kwa miaka mingi likaelea juu. Naweza nikatamka kama nabii wa Bwana dhidi ya maisha yako, kile kifungo kilichokukamata kwa muda mrefu ambacho watu wote walisema hakiwezekani kikakuachia on the spot. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kuna kauli ya kinabii ambayo hii huwa inapingana na mazingira. Kauli ya kinabii huwa inapingana na sayansi ya namna iwayo yote. Kauli ya kinabii inabaki kuwa kauli ya kinabii, hailinganishwi, haifananishwi, kwa sababu kauli ya kinabii ni Mungu mwenyewe mzima mzima kama alivyo. Haleluya, haleluya. Ninakufundisha hivi kwa sababu gani? Ili utakaposema amina yako iwe ni amina yenye kueleweka. Ili utakaposema napokea iwe inapokea yenye kueleweka. Ili kila neno litakalotoka katika madhabahu ya Bwana na kuhani wa Bwana na manabii wa Bwana ulipokee kama muujiza.
Usivipokee kwa mazoea. Mahali hapa tunakataa mazoea. Hatutaki kufanya vitu kimazoea, kwa sababu ukifanya kitu kimazoea huwezi kutana na muujiza wako. Ni mpaka uingie uwe halisi, ujue unafanya nini, ujue unapokea nini katika ulimwengu wa roho, ndivyo itakavyokuwa. Haleluya, haleluya. Mambo ya kiroho yanahitaji ufahamu, hayahitaji mazoea. Yanahitaji ufahamu, hayahitaji mazoea. Yanahitaji kuyaishi. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Inabidi uishi kila kitu kinachohubiriwa. Ukipokee, ukiishi. Ujue ya kwamba kinachotolewa kwenye madhabahu hii ni Mungu mwenyewe anakiagiza kwako. Kuhani akisema barikiwa, ni Mungu amesema barikiwa, na ndivyo utakavyokuwa na utabarikiwa. Jukumu liko kwako kwenye kupokea sawa sawa na jinsi lilivyoachiwa. Haleluya, haleluya. Na kutokupingana na uhalisia wa mambo, kwa sababu kauli za kinabii huwa zinaenda kinyume na uhalisia wa mambo. Unaumwa kichwa, unaambiwa ukashike mti. Haleluya. Unaumwa kichwa, unaambiwa shika tumbo. Haleluya. Na hii kitu inanipa shida sana hata ninapohudumiaga watu hapa. Yaani yeye anataka nielekeze nini cha kufanya. Mchungaji, nauma hapa, nauma hapa. Unamshika tumbo sasa, hapa mchungaji, tumbo niko salama hapa. Niko wapi? Nipo hapa. Kumbe ninaona kabisa kwamba kichwa kinauma ndio. Lakini ule uharibifu umetoka kizazi hata kizazi, na kizazi kinapita tumboni kinaendelea. Kwa ninaposhika tumbo inamaanisha kwamba ninavuruga uharibifu uliosababisha kichwa kiume. Ila unapita tumboni. Kwa hiyo mwache nabii afanye kazi yake sawa sawa na maelekezo. Usiende kwa mazoea. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unaweza ukaumwa mkono, daktari akachoma sindano makalioni, si ndio? Haleluya. Sio ikiuma pua achome hapo puani. Haleluya. Haiendi hivyo, ni sindano ya ganzi tu ndio inachomwaga eneo la tukio. Haleluya. Lakini sindano nyingine zinapenya, na ndivyo ilivyo mambo ya kimungu. Haleluya, yanapenya. Kuanzia leo anza kuangalia kwa tofauti sana kauli ya kinabii. Anza kuangalia kwa tofauti sana matendo ya kinabii. Ukiambiwa kafanya kitu fulani, fanya hapo hapo. Haleluya. Fanya hapa, usipishane. Kuna mtu mmoja hapa nilishawahi mwambiaga, nikamwangalia Bwana akaniambia huyu afanye biashara fulani, nikamwambia. Nilipomwambia afanye, ule upako ulikuwa umebeba upako wa kinabii juu ya kile kilichotamkwa, ulikuwa mzima mzima juu yake. Na angeenda kufanya leo asingekuwa mtu wa kawaida, lakini kwa bahati mbaya hakufanya kwa sababu alikuwa haelewi kama kauli ya kinabii imebeba full package ya muujiza wako, imebeba kila kitu cha muujiza wako. Haleluya. Unabii anataka ukisema simama simama, kaa kaa. Haleluya. Usiseme hapa natakiwa sikiliza kauli ya kinabii nasemaje juu ya tatizo lako. Haleluya. Tuendelee kusikiliza hapa. Tunaenda kwenye story nyingine ya nabii huyo huyo Elisha. Haleluya. Imeongozana hapo, tutasoma hizi story karibia zote juu ya nabii Elisha. Haleluya. Biblia inasema hivi: basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli. Haleluya. Kusema, jihadhari, jihadhari, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko watakakoshukia. Haleluya. Ndiko watakakoshukia Washamu. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa. Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hilo. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake wakasema, la, Bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwambie. Au twende kwanza, tutaendelea na 13. Tuishie hapo kwanza. Tutaendelea na mstari ule wa 13. Mfalme wa Shamu anataka kuleta vita na Israeli. Lakini mfalme wa Israeli yeye haelewi chochote. Lakini katikati ya Israeli yupo nabii ambaye kila kilichokuwa kikiendelea juu ya Israeli kabla hakijatokea anakielewa. Kwa hiyo huyu nabii alisimama kwa ajili ya Israeli. Kipindi mfalme wa Shamu anataka kumpiga Israeli, nabii anaenda kutoa taarifa mapema kwa mfalme wa Israeli kwamba sikia, leo wataweka matuo sehemu fulani, jihadhari, jiimarishe eneo hilo, watatokea hapo, wataingilia hapo. Sasa kila huyu mfalme wa Shamu anapoenda kuweka matuo yake pale, anakuta tayari wana wa Israeli ama Israeli au jeshi la Israeli tayari limeshaweka ngome pale, anashindwa kufanikiwa. Akihamia huku kutaka kuweka sehemu nyingine, anakuta tena wana wa Israeli ama jeshi la Israeli limeweka matuo pale, anashindwa kufanya jambo lolote. Sasa huyu mfalme wa Shamu akasema, hapana, mimi huwa najadili haya mambo na watu wangu wa karibu. Hawa watu wangu wa karibu ndio wanaopeleka habari kule. Akawakalisha akasema, leo lazima kieleweke, ni nani ambaye anasaliti mpango wa kwenda kuvamia jeshi la Israeli? Kwa sababu kila tunapotaka kwenda tunafeli, tunakuta wameshajihami. Ni nani? Mmoja akasema hapana, akajitokeza akasema, sikiliza mfalme, hamna hata mmoja aliyekusaliti ila yule nabii aitwaye Elisha. Yeye humwambia mambo yote mfalme wa Israeli, yale ambayo wewe unayajadili na kuyapanga chumbani kwako na kulala, yeye anayajua. Alafu anamwambia. Kwa hiyo hii sio ishu ya kibinadamu, hii iko katika ofisi ya kinabii. Yule nabii ndiye anayeharibu network zote, kwa sababu anayajua mambo yajayo na kuwapasha habari. Kwa mnapojipanga kwenda kuleta uharibifu, unakuta nabii alishaleta maelekezo na watu wameyatii maelekezo na wamekuwa salama dhidi ya ile vitu. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Unaweza kuanza kunielewa tena kwa nguvu ya nabii na jinsi ambavyo huyu mfalme alitii kauli ya nabii. Kwa hapa tu inaonyesha kwamba huyu mfalme alikuwa akiisikiliza kauli ya nabii kwamba Bwana leo atatokea kule. Jibu lake lilikuwa ni ndio, jeshi kule, nabii kasema. Leo atatokea upande mwingine. Aha, sawa. Oh, jeshi kule, nabii, kwa kadri ya kauli ya nabii. Haleluya. Kwa hiyo hapa tu kabla hata kuendelea inaonyesha ni kwa namna gani huyu mfalme wa Israeli alikuwa ni mtii kwa kauli ya nabii. Haleluya. Haleluya. Yaani yeye kila alichoambiwa alikuwa akisema amina. Kila alichokuwa akiambiwa, imradi kimetoka machoni kwa Bwana na kwa kuhani wa Bwana na kwa nabii wa Bwana, alikuwa akisema amina, najua hivyo, kwa sababu kimebeba muujiza. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Tuendelee sasa 13, tuendelee kujifunza hapa. Jinsi tunavyozidi kushuka tunaendelea kujifunza kitu kingine. Haleluya. Tukienda ule mstari wa 13, Biblia inasema hivi, akasema enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akawaambia ya kwamba, akaambiwa ya kwamba tazama yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, Ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, e Bwana, nakusihi mfungulie macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho ya yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Pande zote. Tuishie hapa, tutaendelea kidogo.
Amen.
Baada ya kupewa huyu mfalme taarifa za kwamba anayeharibu ni yule kuhani, ni yule nabii aitwaye Elisha, mfalme ghadhabu ikapanda sana. Akasema, nipelelezeeni huyo Elisha yuko wapi? Alipojua alipo, mfalme wa Shamu akaandaa farasi, magari na vifaa vyote vya kuweza kwenda kumwangamiza Elisha. Asubuhi na mapema wameuzingira ule mji, sehemu ambayo Elisha yupo. Yule mfanyakazi kijakazi wa Elisha anachomoza, anakuta, tazama, sehemu yote imezingirwa na magari na farasi na watu waliobeba silaha za kivita kwa ajili ya kumwangamiza Elisha. Akaingia ndani akasema, bwana wangu. Elisha akasema naam. Akasema, leo ni ole wetu, hatuna cha kujitetea, kwa sababu huko nje hali ni mbaya sana. Kuna mafarasi, kuna magari ya kila aina ambayo yamelenga kutuangamiza. Elisha akamwangalia yule kijana akasema, usiwe na wasiwasi, kwa maana walio upande wetu ni wengi, ni wakuu, wana nguvu na silaha nyingi kuliko walio upande wao. Hii kitu ikawa msamiati kwa yule kijakazi wa Elisha, kwa sababu anakoangalia Elisha yule kijakazi haoni, anachokiona Elisha yule kijakazi haoni. Ikabidi Mungu aseme. Elisha akamuomba akasema, Mungu, ninaomba umfunulie macho huyu kijana wangu japo aone, kwa sababu ameshaona upande wa pili. Mfungulie kwanza aone na upande wetu kuna nini, ili apate kuwa na ulinganifu mzuri wa alichokiona nje na atakachokiona upande huu. Biblia inasema akafungua macho ya yule kijakazi, na tazama, akaona jeshi kubwa sana upande wao. Ayayaya, jeshi kubwa sana upande. Haleluya. Sikia, watatamani kushindana na wewe lakini hawatafanikiwa, kwa sababu nguvu ulionayo wewe ni kubwa kuliko yao. Vya kwao vinaonekana kwa mwili, vya kwako vinaonekana kwa roho. Na Biblia inanieleza ulimwengu wa roho ni dhahiri kuliko wa mwilini, na ulimwengu wa roho una nguvu kuliko wa mwilini, kwa sababu kila kitu huanzia rohoni. Haleluya. Elisha anamwangalia yule kijana ambaye, sikia, vya rohoni vikubwa tulivyo navyo vimebeba silaha kubwa za maangamizi kuliko hizo unazoziona. Akaona na tazama, Biblia inasema akaona na tazama, moto umezunguka. Yaani sio silaha tu zilizozunguka kina Elisha na yule kijakazi wake, ni moto. Kwa Kiingereza wanasema the consuming fire. Yaani ni moto ulao. Kwa Kiswahili ni moto umezunguka kilima kizima. Kipindi vinavyoonekana nje ni yale mafarasi, yanaonekana magari, vinaonekana vitisho vingi vya kumharibu Elisha, lakini katika ulimwengu wa roho unaonekana moto ulao ambao dakika moja ukitamkwa, vyote vilivyoandaliwa na jeshi la Shamu vinamezwa kwa moto. Lakini haikuishia hapo. Angalia show vizuri sana ilichotokea. Haikuishia hapo. Haleluya. Baada ya kuonyeshwa nini kilitokea? Tuendelee 18. Haleluya. Biblia inasema hivi mstari wa 18. Na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, Uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha. Aya, tulia hapo kwanza. Tulia hapo kwanza. Tulia hapo kwanza. Kuna kitu cha kujifunza hapo kabla tujavuka. Haleluya. Anasema hivi, walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana, akasema wapige hawa watu wote upofu. Haleluya. Wapige hawa watu nini? Upofu. Lakini kuna kitu kimenifurahisha hapa. Akasema hivi, Bwana akawapiga wale watu upofu sawa sawa na neno la Elisha.
Amen.
Sawa sawa na neno. Na hapa majuzi juzi niliwafundisha nikasema hivi, ninaweza mimi hapa nikasema barikiwa sawa sawa na kinywa changu. Sio kwamba nimetumwa na Bwana niseme ubarikiwe. Ni mimi ninaamua kukubariki, nasema barikiwa. Na ninapokubariki na ninaposema barikiwa, Bwana anashuka kukubariki sawa sawa na kauli yangu. Kuna mtu anaelewa hapo? Sawa sawa na kauli. Kuna watu huwa wanajua labda kila mtumishi anachokisema ni lazima awe amesikia. Hapana. Kuna vingine tunavisikia, kuna vingine unavisikia wewe ndani yako uviseme. Kuna vingine unasikia Mungu anakuambia, unachoambiwa unatumwa, unasema kama kilivyo, lakini kilichopo ndani yako unasema kwa kadri unavyojisikia. Na mbingu inakithibitisha kutokana na hadhi yangu katika ulimwengu wa roho. Mimi ni kuhani wa Bwana, mpaka mafuta wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo hadhi yangu inaniruhusu kukutamkia chochote na mbingu ikakigonga muhuri kikawa chako. Kwa naweza nina uwezo leo wa kusema wale wote wanaokufuatilia na waangamiza kwa jina la Yesu. Sijasikia kwamba Bwana ameniambia niseme. Mimi ninasema kwamba wanaokufuatilia ninawaangamiza kwa jina la Yesu. Mbingu zinaachilia maangamizi sawa sawa na kauli iliyotoka kwangu, sio kwenye kiti cha enzi, iliyotoka kwangu. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Iliyotoka kwangu, sio kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Kwa sababu hapa Biblia inaniambia kwamba Mungu alifanya si kwa kadri ya matakwa ya kiti cha enzi, ilifanya kwa kadri ya matakwa ya Elisha. Na ndio maana nasema hivi, walipigwa upofu sawa sawa na neno. Haleluya. Kwa hiyo ninavyokutamkia kwamba huu mwaka hautakuwa mwaka wa kawaida kwako. Hautakuwa mwaka wa kawaida kwako. Inamaanisha hata kama sijasikia kutoka juu, lakini ninachokitamka mbingu inakipokea na kukigonga muhuri. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Ninachokiongea mbingu inakifuatilia. Na ndio maana unapokuwa mtumishi wa Bwana lazima uchunge kinywa chako. Ukimbariki mtu anabarikiwa, ukimlaani analaaniwa. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Tuendelee. Namba 19. Mstari wa 19. Haleluya. Anasema hivi, jamaa amewapiga upofu tayari, wameshapigwa upofu. Haleluya. Anasema hivi, Elisha akawaambia njia hii sio. Tulia, anaongea na wale jamaa waliopigwa upofu Wanaomtafuta Elisha, Elisha anajichomoza kwao, anawaambia so ameshagonga upofu. Wanaona. Sikilizeni niwaambieni kitu kimoja kilichotokea hapa ili ufanye connection nzuri. Kwa sababu utauliza sasa Elisha alikuwa anawaambiaje kwamba njia sio hiyo na wakati wamepigwa upofu? Huu upofu wanaopigwa hapa ni upofu wa ndani unaoathiri nje. Lakini nje wanaona, yani penye bonde wanashuka, kwenye mlima wanapanda, lakini kusudio lao limepigwa upofu na wala hata hawajielewi. Yani wamevurugwa hata hawajielewi. Unajua unaweza kuwa umekaa hapa, kumbe katika ulimwengu wa roho vitu vingi vimepigwa upofu. Macho yanaona lakini ndani kumepigwa Haleluya. Anasema sasa, tuendelee pale namba 19. Elisha akawaambia, njia hii siyo na mji huu siyo, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hao wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, baba yangu, niwapige? Niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka katika upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao. Nao na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Havikuja tena. Yaani jamaa akawa hii imenifurahisha zaidi. Jamaa amepigwa upofu. Akaambia, sikilizeni, mnayemtafuta sie, na hapa mahali mlipo sipo. Hebu twendeni niwaonyeshe. Twende mnifuate, niwapeleke kwa mtu ambaye mnamtafuta. Sasa jamaa imepigwa upofu, naona huyu jamaa ndio anatupeleka eneo husika. Haya, nifuateni. Ni jamaa hiyo na mafarasi yake kuchu kuchu kuchu. Haleluya. Yaani kama nayaona hivi, maana ilikuwa kama ni jamaa mmemwenda wazimu, naenda kuchu kuchu na mafarasi yao. Jamaa anafuata. Hapo alipofika Samaria akawaambia, sikilizeni, hapa ndio jamaa yupo. Mnamtafuta nani? Elisha. Amewatuma mje mpige, mfanye, mchukue, mwangalie yuko hapa. Hapo alipowatelekeza pale akaondoka zake. Alipofika mbali kidogo akamwambia Mungu, nakusihi sasa wafungue macho yao. Biblia inasema Mungu akawafungua macho yao. Jamaa wanajiangalia, mbona tuko katikati ya Samaria? Tuko katikati ya Samaria, huku na huku mfalme wa Israeli huyu hapa. Hawana pa kwenda, wako kwenye mateka. Mfalme wa Israeli kwa sababu anaijua nguvu ya nabii na kuiheshimu kauli ya nabii, anauliza, anamwambia, mtumishi, tena hapa ameita, baba yangu, niambie hawa jamaa niwapige? Akauliza tena mara pili, niwapige? Elisha akasema, sikiliza, huna haja ya kuwapiga wala kuwadhuru watu ambao tayari wako ndani ya mikono yako, ni mateka wako. Kwa hiyo hao kwa kuwakomoa, adui yako simlipe mabaya, mpige mema kajifunze mbele ya safari. Akasema hao jamaa usiwafanye chochote, waandalie chakula. Waandalie chakula, kwa sababu toka jana wananisubiria usiku pale mpaka leo nimewatembeza mpaka huko Samaria. Hiyo ni jamaa ina njaa mbaya, inaweza kameza mtu. Piga chakula wakasimulia mbele ya safari. Biblia inasema mfalme akaandaa chakula tele. Umeona hapo kuna neno linaandika tele. Yaani maisha jamaa walikula mpaka wamevimbiwa. Mwingine amekaa pale kavimbiwa. Yaani watu wamejisahau kama wametekwa. Maana wamepiga vyuku, wamepiga mawali, wamepiga mapilau, wako hoi. Kila mmoja anaemea hapa. Kumbe hadi wamejisahau kama wametekwa. Baada hapa akaambia, sikilizeni, nadhani kwa haya yote mmeshajifunza. Mlikuwa mnaenda sehemu fulani, mmejikuta sehemu nyingine. Hilo ni fundisho la kwanza. Hapo fundisho la pili, mmekuja kufanya ubaya, sisi tunawalipa wema. Mmewapiga chakula, huo tumewalipa wema. Haya sasa, kutokana na haya hayajawaumiza hata kidogo, lakini mkajifunze mbele.
Amina.
Mkajifunze huko mbele ya safari. Biblia inasema kwamba wale jamaa hawakuthubutu kurudi tena. Haleluya. Usicheze na kuhani. Haleluya.
Usicheze na nguvu ya kuhani wala nguvu ya kinabii. Ina nguvu kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Okay. Twende kidogo tena. Bado tuna muda kidogo. Haleluya. Nishuke kidogo tena, naruhusu eh? Naruhusu kidogo eh? Haya. Tuendelee. Soma kisa kingine tena cha kuhani, cha nabii huyo huyo. Tunajifunza vitu hapa. Haleluya. Tuendelee kusoma pale kwa nabii huyo. Anasema hivi, namba 24, ukurasa mstari wa 24. Haleluya. Anasema hivi, ikawa, tunaendelea pale pale, usipotee. Tunaendelea pale pale. Haleluya. Ni Wafalme wa Pili ile sura ya 6, tuko mstari ule wa 24. Akasema hivi, ikawa baada ya hapo Ben Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Akauhusuru Samaria. Nitakuja kuelezea neno husuru, wengi huwa hawaelewi maana yake. Haleluya. Au mnaelewa? Tuendelee. Okay. Sawa. Akasema hivi, akauhusuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 30 vya fedha, na vibaba vya mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Haleluya. Haleluya. Tuishie hapo kwanza ili nikuelezee kuhusu ili nisikupoteze. Anasema hivi, huyo mfalme wa Shamu alienda na majeshi yake akaihusuru Samaria. Akaihusuru Samaria. Kuihusuru Samaria ni kuiteka, ni kuizunguka. Haleluya. Ni kama hivi sisi hapa tulipo tuwe tuna watu watuzunguke, majeshi watuzunguke. Hawafanyi chochote, ila wamefanya nini? Wametuzunguka. Huku mambo mengine yanaendelea, tunaendelea kuabudu, tunaendelea, ila tumezungukwa. Ile hali ndio kuhusuru. Wamefanya nini? Wametuhusuru, wametuteka, lakini wametuweka, hawajatukamata. Tupo kwenye eneo letu, lakini wametuzunguka. Umenielewa vizuri hapo eh? Kwa hiyo sasa huyu akaenda kuihusuru Samaria. Na kipindi ameenda kuihusuru Samaria, hali sasa watu wamezunguka humo humo, hali imekuwa mbaya, njaa kali, mpaka kichwa cha punda kikawa kinauzwa kwa vipande 30 na kibaba cha mavi ya nini? Ya njiwa. Sasa hapo jiulize tu kwa mawili tu hayo, kwamba unajua punda huwa haliwi. Haleluya. Punda ni mnyama asiye liwa. Sijajua kama kwenye ukoo zenu kuna sehemu labda kuna mila wanakula, lakini ninachojua mimi huwa hawalii. Haleluya. Singida nao hadi punda. Mna mambo nyinyi watu wa Singida. Haleluya. Lakini punda sio mnyama wa kuliwa. Haleluya. Hawa jamaa wanakula kwa ubishi wao tu. Lakini sio wa kuliwa. Sasa watu wakaanza kula, hata vichwa vya punda vikaanza kuuzwa. Haleluya. Na mavi ya njiwa nao yakaanza kufanya nini? Kwa hiyo inamaanisha jamaa kama alikuwa anauzwa, jamaa alikuwa anakula. Inamaanisha jamaa walikuwa kwenye hali mbaya mpaka wakaanza kula mavi ya njiwa. Hali imekuwa mbaya, mji umezungukwa, hapatokeki. Wameteka jamaa na hali uchumi umekuwa njaa kali. Haleluya. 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 Biblia inasema hivi, tuendelee sasa pale. Namba ile 26. Haleluya. Mstari wa 26. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akasema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidiaje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu mwanamke, Huyu akajibu yule mwanamke anajibu. Haleluya. Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokoza mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili mtokoze mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Angalia mashtaka hayo yanaendelea kuonyesha hali ilivyokuwa ngumu ya chakula. Yaani njaa imeuma, imefikia kipindi sasa mnaanza kula hadi watoto. Bwana, tumle leo wa kwangu, kesho tutamla kwa kwako. Haleluya. Sasa huyu mama akawa mwaminifu wa kwake, akasema basi tumwanze. Akakamatwa katoto, wakakatokoza, wamekula. Hiyo njaa ilikuwa ni njaa ya namna gani? Na hii sasa nyasi zilisha mpaka mnaenda kumla mtoto. Ibidi waanze na nyasi na miti kwanza na udongo wa ule umalize wote. Lakini jamaa akaamua kupiga tu shortcut. Wakaanza kula watoto. Ameliwa kwake. Jamaa ilipofika zamu yake yule mama akasema hamna. Hivi tulielewana jana kwamba na kwangu ataliwa? Hata we. Si umemla wa kwangu jana sana? Asikumbuki mimi kama nilikula. Akasema we usinitanie. Mfalme anapita akasema, mfalme naomba ni sikia mfalme, unamwona huyu mwanamke tulikuwa na maelewano jana ya kwamba namla wa kwangu mtoto wangu, kesho tunamla wake. Jana tumemchokoza wa kwangu, tumemla, tumemmaliza. Leo namuita wa kwake anakataa. Mfalme alifadhaika sana. Hiyo kauli ilimchanganya mfalme. Haleluya. Tuone mfalme alichokifanya. Mfalme akamwambia, okay. Tunaenda moja kwa moja kwenye mstari wa 29 wa 30. Ikawa mfalme aliposikia maneno ya huyo mwanamke aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Unaelewa maana yake hapo? Tutaendelea sasa. Unaelewa maana yake hapo? Huyo mfalme yani amesikia zile story, hasira zote zimeenda kwa nabii. Haleluya. Hasira zote zimeenda kwa nani? Kwamba yani hali iko hivi, watu hadi wanaanza kula watoto, halafu nabii yupo. Leo hii nabii nammaliza, haiwezekani. Haleluya. Haifanyi nini? Haiwezekani. Biblia inasema hivi, namba ngapi tupo? 32. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani kwake na wazee wakikaa pamoja naye, na mfalme akamtuma mtu wa mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake, yule aliyetumwa akamwambia mzee, je, mwaona jinsi huyu mwana wa muuaji aliyotuma aniondolee kichwa changu? Angalieni, huyo aliyetumwa akifika, fungeni mlango, mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haipo nyuma yake? Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama, yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia, mabaya haya yatoka kwa Bwana, kwani mimi kumngojea Bwana tena? Kuna kauli zinachanganya hapa, lakini naomba niziweke sawa. Haleluya. Sentensi hizo ukizisoma Kiswahili kimekuwa kigumu. Haleluya. Ukisoma kawaida unaweza usielewe. Ni kwamba Elisha alijua ujio wa yule bwana aliyetumwa na mfalme, akaanza kuielezea ile hali hata kabla yule ndugu aliyetumwa hajafika. Kipindi anaelezea, jamaa kashafika. Haleluya. Anakuja kuleta ujumbe wa mfalme kwa Elisha baada ya kuwa hali imekuwa mbaya sana.
Haleluya. Haleluya. Twende sasa 7, tunashuka pale. Tuone Elisha alifanya nini? Alichukua jukumu gani? Au umechoka? Umechoka eh? Bado eh? Ah, basi tuendelee. Haleluya. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Nifafanue kidogo hapo. Haleluya. Elisha aliona isiwe shida. Ile jamaa kuingia tu kabla hata hajaanza kueleza mambo mengi, akampa ujumbe wake. Kauli ya nabii inatoka kwa ajili ya kuinusuru nchi ya Samaria, kwa ajili ya kunusuru hali iliyokuwa ikiendelea Samaria. Kauli ya nabii inatoka. Nasema sikia, mnamo majira kama haya, mnamo majira kama haya kesho unga mzuri utauzwa kwa shekeli na shairi nayo itauzwa kwa shekeli katika lango la Samaria. Unajua kwa nini na nguvu katika lango la Samaria? Hawa watu wamezungukwa. Nimekutolea ufafanuzi wa kuhusuru. Kuhusuru ni kuzunguka. Hawa watu wamezungukwa, wamehusuriwa, wako chini ya mateka. Halafu nabii analeta kauli za kwamba pale pale mlipozungukwa pale, kesho kipimo cha unga kitakuwa shekeli, kipimo cha shairi kitakuwa shekeli. Sasa huyu jamaa anaelewa hali halisi. Akaanza kupingana na kauli ya nabii. Akasema, wewe sikia, hata kama huyu jamaa ni kashu sana. Akasema hata kama madirisha ya mbinguni na milango ingefunguliwa, je, hilo jambo linawezekana? Yaani kwa maana nyingine alisema hivi, yani mbingu yenyewe, yani kama hata mbingu ikifungua haiwezekani, isitoshe wewe nabii. Hilo jambo Elisha lilimchanganya sana. Akasema sikiliza, siongei mengi, ila kesho haya yote utayaona, ila wewe huli. Wewe huli. Na kuhakikishia wewe utapigia wenzako makofi. Wewe huli. Yaani hii issue niliyokuambia utaiona kwa macho. Hufi. Maana angekuwa na uwezo wa kusema kufa na akafa muda huo. Kwa kuwa Mungu anasikia kauli ya nabii wake. Lakini akasema sikuui wewe. Sikuui kabla mpaka uone mechi ya watu wakila wakishiba, lakini nakwambia uli. Haleluya. Uli. Tosha vyombo, uli. Haleluya. Twende sasa. Tuendelee tuone kilichotokea. Tuko 7 hapo mstari wa 3. Basi walipokuwa imeanza story nyingine yenye muunganiko na hii kitu. Haleluya. Yenye muunganiko na hii story ya juu. Anasema hivi, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukisema nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Haleluya. Haja mama kujitoa mhanga. Sasa sisi hapa tunakufa, tubaki hapa tutakufa, twende kwenye lango tutakufa, tuende kwa Washami watatuua. Sasa tufanyeje? Sasa Bwana twendeni huko huko liwalo na liwe, tutafia kwenye uwanja wa mapambano. Jamaa akaondoka mpaka kwenye, wakaamua wenyewe, wakasema tusizubae, twende huko huko kwenye jeshi la Washami. Haleluya. Pasipo kujua kwamba walikuwa wamebeba muujiza wa nchi. Tuendelee sasa. Anasema hivi, basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Haleluya! Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Sikiliza hapo kishindo cha wakoma kinavyoleta maneno. Yaani hapo wakoma wenyewe wanaenda kufa, lakini Mungu akageuza vile vishindo vya wakoma vikageuka kuwa ni vishindo vya mafarasi, magari, vyombo vya vita. Yaani jamaa wanatembea hata mikono hawana wakoma, lakini hivyo vishindo vyao vimegeuzwa kinabii, vinapiga kishindo cha magari. Yaani kishindo cha mkoma kimebadilishwa kinakuwa ni kishindo cha magari ya vita. Jamaa waliposikia wakasema, sikiliza, huyu jamaa ameenda kutukodia majeshi mengine. Hivi vishindo sio vya kawaida. Kwa hili jeshi la Misri tunalolijua na hili jeshi la Israeli hawana hichi kishindo. Lazima atakuwa ameenda kwa Wahiti huko, lazima atakuwa ameenda kwa Wamisri kuomba jeshi. Hili jeshi sio la kawaida jamani. Hili jeshi sio la kawaida. Kumbe ni wakoma wanne tu wanatembea, hata mikono hawana. Ndivyo Bwana atakavyoenda kubadilisha kishindo chako. Utapita mahali watu wataona amepita kiongozi wa nchi. Utapita mahali watu wataona amepita mtu mkubwa sana. Hata kama elimu yako hauna, hata kama haujasoma, Bwana ataenda kuwasikilizisha kishindo chako, kitaenda kusikilizisha. Kuanzia leo usiingie sehemu kaanza kujiuliza maswali ya kwamba mbona sijasoma, mbona elimu yangu ndogo, mbona nimeishia darasa la 7. Haijalishi umeishia darasa la ngapi, wewe sio zaidi ya mkoma. Utaenda kusikilizishwa. Kishindo chako kitaenda kusikilizishwa. Utaingia na darasa la 7 lako, watu wataona kama wa chuo kikuu. Utaingia na darasa la 7 lako, watu wataona wewe kama kiongozi wa nchi. Kwa sababu Bwana anaenda kuwasikilizisha. Anaenda kuwasikilizisha. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Wakoma wanne sauti zao zilikuwa za jeshi kubwa. Ni wakoma, ni wakoma, ni wakoma. Kuanzia leo likumbuke neno hili la wakoma. Halafu anza kupenya mahali pasipo penyeka. Sema kama kishindo cha wakoma ndivyo navyopenya. Haya ya. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Tuendelee kidogo, au umechoka? Tuendelee kidogo eh? Haya, haya, haya. Ni ngapi tupo? Ngapi? 7. Kwa hiyo haleluya, safi. 7. Mstari wa ngapi?
7.
Wa 7. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kuingia giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi yao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo sio mema. Leo ni siku ya habari njema. Mwambie jirani yako, leo ni siku ya habari njema. Leo ni siku ya habari. Leo ni siku ya habari. Ayaya, ninaona watu wakiachilia magari yao. Ninaona watu wakiachilia fedha. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Utaenda sehemu unafanya kazi, alafu bosi anasema Ulichukue tu. Na hiki nadhani ukichukue tu. Na hiki nacho ukichukue tu. Ukiona hali hiyo ujue ni ule upako wa wakoma. Aya. Washami lazima waachie utajiri wao. Lazima hazina ziachiliwe kwako. Lazima kieleweke mwaka huu. Haleluya. Na jamaa wamenifurahisha, walianza kujisevia kwanza. Wakasema sisi ndio wa kwanza. Wakaingia hema ya kwanza wakakomba yote wakaificha. Wakaenda pili wakakomba wakaificha. Na lakini sasa wanaanza kujiuliza baada ya kwa hema zote mbili wamezifagia. Na wakasema sasa hapa hili jambo hapana, tusiendelee. Lakini wameshajisevia. Haleluya. Tuendelee. Na sisi tunanyamaza tukingoja hata tutakapopambazuka madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu na wa mji, wakawaambia tulifika kituo cha Washami na tazama, wanasimulia sasa hapo, usijichanganye, wanasimulia. Haleluya. Wanasema hivi, tulifika kituo cha Washami na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya watu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Namba 12, mfalme akaondoka usiku akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami, wajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni. Wakasema, watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Na mmojawapo wa watumishi wake akamjibu akasema, kumradhi, baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walio tukawapeleka tukaona. Basi wakatoa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma kuwafuata Washami, akasema, enendeni mkaangalie.
Sio nzuri. Kwa nizime taa.
Wakawafuata mpaka Jordan, na kumbe njia yote iliyokuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami, wapate kukimbia upesi.
Hiyo hiyo. Ngoja kwanza.
Watu tuishi hapo. Kumbe jamaa waliendelea kuvitupa hata vitu walivyovibeba. Haleluya. Wanavitupa, wanavua magoldi, wanavua vyombo, yani jamaa walivyoviacha havitoshi, wakaendelea kuvitupa na vingine. Haleluya. Anasema watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawa sawa na neno la Bwana. Angalia sasa hapo maneno, sawa sawa na neno. Nataka ujifunze hapo kabla sijaenda kumalizia hapa kipengele kilichobakia namba 17. Anasema hivi, kumbuka mara ya kwanza Bwana alifanya sawa sawa na neno la Elisha. Saizi neno la Elisha wanasema limetokea sawa sawa na neno la Bwana. Nini tunajifunza? Kinywa cha mtumishi, kinywa cha nabii hauwezi ukakitenga na neno la Bwana. Anachokiongea mtumishi ni neno la Bwana. Akiongea mtumishi ni Bwana ameongea. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Elisha hatujaona huku nyuma akisema Bwana amesema na mimi ya kwamba kesho kipimo cha unga kitakuwa ni shekeli.
Alisema hivi, kesho mnamo majira kama haya, alisema yeye. Haleluya. Lakini imegeuzwa kuwa ni kauli ya Bwana, kwa sababu huwezi ukaitenganisha kauli ya Bwana na mtumishi wake. Twende tuone kilichotokea hapo. Haleluya. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake. Haleluya. Hapa, hebu tegesha sikio kwenye mstari wa 17. Hapa sasa yaliyosemwa yametimia. Haleluya. Yamefanya nini? Yametimia, lakini moja bado halijatimia. Twende tusikilize hapa. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu. Haleluya. Kama alivyosema mtu wa Mungu. Yaani jamaa aliwekwa kwenye kitengo ambacho ataona lakini hatakula. Haleluya. Mlango si wapo, chakula kiko kule. Jamaa akawekwa kwa mlinzi. Haleluya. Awalinde watu wafanye nini? Wapite. Lakini yeye hatakula. Na ndio maana mwishoni akaishiwa kukanyagwa na wale jamaa wenye njaa. Maana wewe umewekwa kwenye mlango wa watu wenye njaa waliotoka kula hadi nyasi. Wametoka kula mavi ya njiwa. Alafu anasikia pana msosi upande wa pili. Utamweza huyo? Pita hajui cha akida cha nani, panda kichwani akida, kanyaga. Akafa. Sawa sawa na neno la mtu wa Bwana lililotamkwa. Haleluya. Sikia neno la Bwana, neno la kinywa cha mtumishi, ijapo litakawia litatimia. Neno la kinywa cha Bwana ambalo linapita kwa mtumishi wake, ijapo litakawia, lakini lazima litimie. Haleluya. Twende sasa tumalizie hapo. Namba ngapi? 18. Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, akasema, vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli na vipimo vya unga mzuri kwa shekeli, ndivyo itakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni akafa. Haleluya, haleluya. Na story yetu imeishia hapo. Umejifunza?